Mkuu wa Wilaya Nyang'hwale ameyasema hayo kwenye hafla fupi ya kutunuku zawadi kwa washindi wa mtihani wa kidato cha nne mwaka 2020, walimu na wazazi, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa kuinua ufaulu kwa shule za sekondari ulioanza mwaka 2019, yakiwa ni maono ya viongozi yaliyotokana na kutoridhishwa na ufaulu wa wahitimu hao.
Mwezi huu tu wa nne, shule tu moja, kidato kimoja tu kimekuwa na watoro 56. Swala hili pengine halikubaliki, na kama ambavyo niliagiza kwenye kata ya Karumwa pale ambapo utoro huu ulionekana, hatua za haraka sana zichukuliwe na mamlaka ambazo zipo katika mlolongo wa kufanya mashauri haya kuyasikiliza na kuyatolea maamuzi. Na bahati nzuri nimemwona Mheshimiwa Hakimu ameingia kimya kimya. Basi wazazi wote hawa na walezi wote wale na wanafunzi wote wale, mkono wa sheria usiwapitie mbali.
Tangu kuanzishwa kwa mradi huo, kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi kidato cha nne kimeongezeka kutoka asilimia 77.1 kwa mwaka 2019 hadi asilimia 84.7 kwa mwaka 2020.
Fedha nyingi. Mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu ambao tunauendea, ukijumlisha CSR, ukijumlisha mapato ya ndani, ukijumlisha serikali kuu, tumewekeza kwenye elimu zaidi ya bilioni 2. Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi ni fedha kubwa, zingeweza kutengeneza bwawa, zingeweza kutengeneza chochote, au zingeweza kulipa hata posho au jambo lingine, lakini tumewekeza kwenye nini? Kwenye elimu.
Mgodi wa dhahabu wa Bulyanhulu kupitia kamati ya maendeleo ya jamii imekabidhi zawadi za milioni 7.7 kwa wanafunzi, wazazi na walimu waliofanikisha ufaulu wa alama A kwa wahitimu wa kidato cha nne mwaka 2020.
Kwa bajeti ya mwaka jana tulitenga milioni 50 kwa ajili ya programu hii ya PIP na imeweza kutusaidia kuweza kupata vitabu kwa ajili ya kuendelea kuwajengea uwezo wanafunzi. Takriban vitabu 1,000 kama na 300 hivi tulivipata. Lakini pia huduma ya chakula kwa wanafunzi na yenyewe ilitolewa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma na kuelewa kile ambacho kinafundishwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo tumeweza kuendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunafikia kule tunakokwenda.
Nilikuwa napenda sana kutumia msemo mmoja unasema kwamba leo ni zawadi lakini kesho ni fumbo. Kwa hiyo nilitumia leo yangu vizuri na nilikuwa na msimamo, najiamini na najithamini. Ndio kilichonifanya hadi nikafikia hapa hivi leo.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.